Zao. Haya.
Ya kwako
Nilisema hivi, damu ya mwenye haki ni chungu.
kabisa.
Utakunywa saa hiyo na kulamba mdomo, itakutokea puani kesho kutwa. Usije ukamwona mtu na mama huyu anahangaika na Yesu, ukafikiri nyota yake, nitatumia nyota yake, maana anataka prayer, maana ana sura hiyo ya maombi maombi.
Ah,
Oi, utakula hiyo maombi, utaharibu hiyo maombi, utamzika na namna hiyo, utachukua hiyo kipaji chake na nyota yake, utacheka siku mbili tatu na nne, lakini ya tano sita mpaka saba itakutokea kila mahali ambapo.
ndio. Eh, ndio. Eh, yes.
Hey! Na mimi utakula ndani kwa ndani.
Ndio. Hapo hapo.
Ogopa ndani kwa ndani.
Eh.
Ogopa unapishana mtu anang'ata meno, ang'ati kidole.
Ah, utamwona meno.
Maana ang'ata kidole utaona. Anang'ata meno.
Eh.
Tokea. Nasafisha kila sehemu.
Eh. Pita.
Piga makofi kwa ajili ya Rais Magufuli. Na moja akakomenti kule kwenye mtandao asema huyu anataka kujiingiza kwenye siasa. Kipofu ni kipofu.
Eh.
Sasa utaacha mambo ya upako wetu ukaingia kwenye mambo ya kutukanana, utakuwa una akili nzuri?
Hapana.
Yaani kwanza unapowaza namna hiyo, yaani kilo zako ni kidogo sana. Nasema, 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 nina maono.
Ndio. Sema. Sema. Ndio.
Kwanza nimeona baada ya maombi haya wote mtakuwa na vitu, wote mtakuwa na gari, wote mtakuwa na harusi. Pokea harusi yako, pokea mtoto wako, pokea ndoa yako, pokea nyumba yako, pokea mambo yako. Nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Ndio. Yes.
Ulikuwa unafukuzwa na mbwa fulani, nikamwona mpaka pembeni, ukafukuzwa.
Ah. Eh. Ndio.
Wakati unafukuzwa, nikaona bonde mbele yako, ilikuwa ni bonde refu sana.
Eh. Ndio. Eh.
Nikashangaa karibu na ile bonde, ukarushwa na mkono wa Mungu, ukaenda ng'ambo.
Eh. Eh.
Adui wako kwa pupa akaja akafikiri ya kwamba mchezo umefanyika.
Eh.
Nikaona mbwa anapakwa amedumbukia kwenye shimo. Mungu ameniambia maadui zako wamezama, wamezama. Maadui wako wamezama. Ngoja nikwambie, usije ukatishwa na kilicho mbele.
Ndio. Ah.
Unajua kipaji ambacho kiko mbele
Ndio. Amen.
ndio ulinzi wako.
Yes.
Wewe unaona sehemu imepoa unafikiri ndio ulinzi. Mahali ambapo pamepoa hakuna ulinzi. Lakini ukiona pamepoa pachungu kali kuna kitu, jua hapo kuna kitu chako pale.
Ndio.
Unajua hapo mbele kuna kitu.
Amen.
Hivi una imagine Shadrach, Meshach na Abednego wanawekwa kwenye tanuru la moto.
Yes.
Alafu anasema tuwekeni kwenye huo moto. Tuwekeni, Mungu anatuokoa. Wanawekwa kwenye moto, Mungu naye anakuja kwenye moto.
Yes.
Lakini hakuwa pembeni ya moto. Mungu haji pembeni ya moto.
Hapana.
Mungu anatokea mahali pale kumeiva. Unasikia wa?
Malaika akamshika mkono, acha. Naona mkono wa adui amekamatwa. Adui wako amekamatwa. Adui wako amekamatwa. Amekamatwa. Kukaa nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe. Hebu sema kana. Sema kukaa nawe. Kukaa nawe. Ni haja ya moyo Yesu. Bwana. Hebu mwambie ni haja ya moyo wangu. Yesu. Kukaa nawe pokea. Oh, Yesu kuna faraja. Hemani mwa Bwana. Uongee naye.
Karibu hemani mwa Bwana.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie nakemea roho ya uzito kwako kwa jina la Yesu.
Nakemea roho ya uzito kwako kwa jina la Yesu.
Sema nakemea hiyo roho ulionayo
Nakemea hiyo roho ulionayo isiyotokana na Jehova Shalom.
isiyotokana na Jehova Shama. Ikutoke.
Ikutoke, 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 ikutoke.
Ikutoke. Ikutoke. Ikutoke. Ikutoke. Ikutoke. Kwa jina la Yesu. Pokea roho wa Mungu. Pokea roho wa Mungu.
Napokea, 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 napokea.
Pokea raha ya Mungu. Pokea shangwe ya Mungu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Maombi haya yanahusu kumkomboa mtu yeyote aliyeshikiliwa kwa uhalali. Na adui anayeweza kukushikilia kwa uhalali ni moja, na kuna wa pili, lakini simzungumzii huyo, ni mizimu. Mizimu, kwa sababu wanakujua, wanakufahamu na wanajitambua na wao kwamba kinachotakiwa kwenye familia yao tangu miaka hiyo, ulevi, ugomvi, vilio, umaskini, ukichaa na kadhalika. Unapotaka kuja kujiunga na madhabahu ya Mungu aliye hai na bado hujatengwa kule, itakupa wewe changamoto kubwa sana, kwa sababu huyu anakutaka, huyu anakutaka. Nakumbuka nilisema mizimu ni hatari kwa sababu wana wivu. Wewe huwataki, wao wanakutaka. Wewe unaogopa, wao wanakufuatilia. Wanasema huyu ni mtoto wetu. Bibi anakutokea. Mimi niliokuwa na mbele Yesu, lakini bibi anakutokea anakupa kibuyu. Anakutokea anakupa nani? Vitambaa, sijui vitu gani. Sasa unashangaa mimi niliokoka siwataki. Lakini wao wana nguvu ya kukulazimisha, na ukikataa unaendelea kuteseka. Ndio maana tuko kwenye maombi ya kuhakikisha kukuelewesha, na baada ya kuelewesha tuchukue hatua ya kujinasua kwao. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Sema najinasua, sema najinasua.
Najinasua.
Waliupeleka chini ya mgomba. Wakaenda kusema na wale waliotangulia kufa kwamba tumeongezeka. Bibi tumeongezeka. Tumemleta fulani. Babu tumeongezeka. Wa Arusha wanaenda kwenye mawe, wanasimika mawe kwa ajili ya kufanyia ibada ya mitambiko. Wachaga hivyo hivyo, Wameru hivyo hivyo, makabila yote. Sikulaumu, nilisema tusilaumiane. Hali ulionayo imesababishwa na waliokuzaa. Na waliokuzaa si moja wala si wawili. Biblia inasema anapatiliza maovu ya baba zao. Kizazi cha kwanza ya baba yako ambaye ni babu wa nafikiri wa nne au kama si wa tano. Alafu anakuja babu mwingine bado unapatilizwa ya kwake. Babu wa tatu unabeba ya kwake. Babu wa nne unabeba ya kwake. Kwa hiyo babu mimi nilikuwa nikiingia kwenye maombi, kesho napeleka nguo kwa fundi. Nikiingia inachanika chanika, kabutura chanika. Kuna siku nyingine nimeomba kabutura inachanika kila sehemu na mimi nikimbizwe nibebwe. Na sijui. Yaani nasema tu yani nipeni nipige. Napiga. Napiga. Napiga kama ni miguu, napiga vichwa, napiga ngumi, napiga namna hii. Na sasa kabutura ikachanika chanika huku, nguo ya huku na yote kule yote. Lakini wewe msichana wa watu na mzimu wako umekusimamia, unakuja unapaka rangi, haleluya. Kwa jina la Yesu. Najitenga. Najitenga. Haiendi.
Nabii anasema kwa jina Yesu ushindwe na ulegee.
Shida na ule taratibu. Naona sasa. Eti shida na ulege. Maliza. Yeye akilegea ndio umulia hapo. Leo namulia hapo mzimu. Leo namulia hapo mzimu. Leo namulia hapo mzimu. Ulia hapo mzimu. Sio unaleta usanii kanisani. Yesu huyo.
Oye.
Hapo unakuja kwenye maonyesho fulani. Ingia kwenye prayer.
Ndio.
Hata umevaa vizuri. Itasema mimi nimevaa kwa hiyo. Nitaenda kuomba baadaye nyumbani. Baadaye nikiingia kwenye nani nyingine, lakini saa hii ni kuinua tu mikono. Mzimu nao ukiinua mikono namna hii inasema inataka kumwaga maziwa, nilikuletea maziwa na ng'ombe.
Angalia, wahudumu angalia tu. Mmoja ni Masai ambaye anapiga, naona kuna kikao ambayo ilikuwepo. Hiyo kikao anaweka vikao kila mara. Naona hiyo kikao inapigwa inasambaratika. Naona hiyo vikao. Naona vikao, nisaidie. Vikao. Kikao cha ajabu sana ambacho kinamshambulia. Saidia zivunje kiti. Hiyo kikao kinaisha. Hicho kikao kinaisha. Hicho kikao kinaisha. Yaani naona kweli mnabomoka kabisa. Yaani naona maporomoko. Oh, rabakasaka. Oh, ya mashaka la bahari. Naona mama alifiwa na mtoto. Alifiwa na mtoto. Na kuna madhabahu, naona ni madhabahu ilikuwa inakula watoto. Inakula watoto. Naona hiyo madhabahu inabomoka. Hiyo madhabahu inabomoka. Hiyo madhabahu inabomoka. Imeharibu mimba, imekula damu yako. Hiyo madhabahu inabomoka. Hiyo madhabahu inabomoka. Hiyo madhabahu inabomoka. Au yao haina nguvu tena. Kata kitovu sasa. Tunajitenganisha. Tunajitenganisha sasa kabisa. Mimi sasa sitahudumiwa na mizimu tena. Mimi sasa sitaponywa na mzimu. Mimi sasa sitarogwa na mzimu. Mimi sasa sitarogwa tena. Sitapatikana na wao tena. Mimi sasa najitenga na umaskini wao. Mimi sasa sina tabia zao. Mimi sasa, hebu hata kutangaza, hebu hata kutangaza. Hata kutangaza. Nakata kidogo. Najitenganisha nao. Najitenganisha nao. Najitenganisha nao. Najitenganisha nao. Katika ulimwengu wa roho. Yes. Kuna mtembeo wa Roho Mtakatifu unapita. Kuna mtembeo wa Roho Mtakatifu unaokutembelea. Na hiyo ni kwa ajili ya kukata kitovu. Utasikia moto inawaka kwenye kitovu. Utasikia moto, msaidie moto kwenye kitovu. Kwenye kitovu inakatika kabisa. Kitovu chako kinakatwa na Roho Mtakatifu leo. Inategemea kiu ulionayo tu. Inategemea shauku ulionayo tu. Ya kwamba Wamemwacha. Naona neema ya Mungu inapita inakufungua, na ameniambia wewe mama unasikia sauti hii, unafunguliwa sasa hivi. Mambo yako yanabadilika sasa hivi. Watu wa kule nje wanaotembea warudi. Haya, msaidie maana inatoka hiyo kitu. Inatoka. Na muona hata ametumia roho ya usingizi. Ili analala au saa nyingine anakosa usingizi. Huyu hapa anatoka. Hii inatoka sasa. Inatoka sasa. Inatoka sasa. Inatoka sasa. Hey, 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 hey. Sauti ya mfalme mkuu Yesu. Sauti ya mfalme mkuu Yesu inaongea. Achia watu. Achia watu. Sauti ya mfalme inasema achia watu. Sauti ya mfalme achia watu. Sauti ya mfalme achia watu. Achia, achia. Hii ni kambi ya Yesu Kristo. Hii ni kambi ya Yesu Kristo. Malaika wanaingia kambini. Malaika wanaingia kambini. Watu wanafunguliwa. Watu wanapewa chakula. Watu wanapewa kila mahitaji wanayotaka kwenye kambi hii. Kwenye kambi hii majeshi ya Bwana yametanda. Majeshi ya Bwana yametanda. Wenye kazi, wenye kuhitaji kazi wanapewa kazi. Ajira wanapewa ajira. Oh, mambo mbalimbali yanaangaliwa watu hapa. Kambi ya Yesu, kambi ya Yesu, watu wanafunguliwa. Oh, watu wanafunguliwa kambini. Malaika wanaingia kambini, wanafungua wanadamu, wanafungua wanadamu. Yes. Wewe mama, weka mkono wako kwenye chembe ya moyo. Yule mama pale. Yule mama pale. Wewe, shika hapa, shika hapa. Hapo, shika hapo. Kuna kitu kinatolewa. Na inapotoka hapo naona inatoka kwa watoto wako. Maana unaomba kwa ajili ya watoto wako, unaomba kwa ajili ya uchumi. Mambo yako ni magumu sana ya pesa na watoto wako hawaeleweki. Hii hapo sasa inatoka. Ule uchungu wa muda mrefu sasa unatoka. Mungu anakuondolea. Mungu anakuondolea. Mungu anakuondolea. Mungu anakuondolea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina Wewe mama, weka mkono kwenye tumbo, ambiwa pressure, sijui sukari, vidonda vya tumbo, sukari, sukari. Mungu anakuondolea. Hii hapo inatoka. Hiyo, hiyo, hiyo. Vidonda vya tumbo acha viondoke. Toka! Toka, tapika hiyo vidonda vya tumbo, tapika hiyo sukari. Haya, huyo mwingine msaidia asivunje vitu. Naona inatoka, kuna kitu ambacho adui amemtengenezea sasa, wanamwambia pressure, vidonda vya tumbo, sukari. Naona Bwana anaiondoa saa hii. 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 Kuna mtu namuona alikuwa na duka lakini amefilisika. Hana tena. Duka, duka kabisa, duka. Inua mkono wako hapo. Duka kabisa. Limefilisika duka. Hauna tena. Inua, inua mkono nione. Inua mkono nikuone. Unasikia kitu kwenye mikono yako. Mungu anaachilia kitu fulani ya kuondoa ile roho ya uharibifu kwenye mikono yako. Inua mikono yako. Roho Mtakatifu kamata mikono yao. Roho Mtakatifu kamata mikono yao. Chukua ile mikono ambayo imekuwa inaleta hasara kwa sababu ya roho ya chuma ulete. Hii hapo. Naona, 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 naona. Angalia kule mwisho, kule mwisho. Angalia kule, angalia kule, angalia kule, angalia kule kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono. Angalia mahali kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono. Nasikia kitu inapita kama ile nani ya nyoka inatoka. Kama naona kitu kama inatoka hivi, kama nyoka fulani inatoka, magamba ya nyoka, magamba ya nyoka kwenye vidole, kwenye vidole. Kama umeweka gloves ya magamba ya nyoka, umeweka gloves magamba ya nyoka, unaondoka saa hii, inaondoka saa hii, inaondoka saa hii. Na menya mikono yako sasa. Naondoa huo uchawi, naondoa huo uchawi, naondoa wa, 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 naondoa huo uchawi. Naipiga kwa sauti ya moto, naipiga kwa sauti ya moto, naipiga kwa sauti ya moto. Oh, napiga majini yote, napiga majini yote yanayokaa kwenye makaburi ya Kiarusha, yanayo kwenye makaburi ya Kichaga, yanayo kwenye makaburi ya Kinyaturu. Majini yote sitakuwa na huruma. Naachia moto, naachia moto kwenye kaburi, naachia moto kwenye hiyo ibada, naachia moto kwenye hiyo kibuyu, naachia moto kwenye kibuyu. Saidia kule, kibuyu, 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 naachia moto kwenye kibuyu. Saidia. Oh, oh, wahudumu, nani atalipa wahudumu? Mungu lipe wahudumu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kibuyu, naachia moto kwenye kibuyu cha bibi, naachia moto kwenye kigoda, waleta huku mbele, naachia moto. Lakini hana shida, hata angeruka kwenye ghorofa 20, maana hapa kuna ulinzi wa Mungu na kuna upako. Oh, naondoa, ninaondoa hiyo, naondoa hiyo, naondoa hiyo kibuyu, napasua kibuyu, napasua chungu, napasua chungu, napasua kiti cha bibi, napasua kiti cha bibi, kiti cha kukalishwa wajukuu. Hiyo kiti naiwashia moto, naiwashia moto, nawashia moto kiti cha wajukuu, kiti cha mimlembe, kiti, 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 kibuyu chake ipasuke, kibuyu kipasuke.
Ila kwao walikuwa ni wachawi sana. Naona Mungu anakutoa huko mwanangu. Mkono wa Mungu anakuja kukutoa kwenye huo uchawi. Huo uchawi umekutesa muda mrefu, lakini leo unatoka huko na kutoka huko na kuchomoa na kuchomoa huko, kutoka huko kwenye huo uchawi, kutoka huko kwenye huo uchawi. Usihesabiwe tena, usihesabiwe tena kwenye mizimu. Oh, wala kwenye ukoo wao. Wewe ni wa Yesu, wewe ni wa Yesu, wewe ni wa Yesu. Huo uchawi wao na washia moto, na uwashia moto, na uwashia moto, na uwashia moto wa Mungu. Naona mtu anatapika nyumbani. Naona mtu anatapika nyumbani. Naona amekaa kwenye sofa damu ya mzee. Wakati anatapika naona nyoka. Anatoka kitu, anatapika mate ambaye anatoka, alafu analembemka, alafu anatengeneza umbo la joka, umbo la joka, umbo la joka. Anatapika. Na yule mtu amepangisha rumu mbili. Analipa 60,000, 60,000, 60,000 kwa mwezi. Leo hii Bwana anakufungua, anakufungua, anakufungua popote ambapo upo. Naona mtu anauma mguu, mguu anasikia ganzi, mkono mguu wa kulia, mguu wa kushoto, mguu wa kushoto chini, kuna kitu inakaza, saa nyingine anasikia inakakamaa. Mungu anakuondolea hiyo ni mizimu. Kuanzia leo hutasikia tena hiyo hali, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuumwa kichwa mara kwa mara kuna kutokana na mizimu ya makaburi. Kuanzia leo nakomesha kufeli mitihani, leo hii naikomesha kwa jina la Yesu. Kuachwa, kuachika kwa jina la Yesu naikomesha hiyo spirit ya mizimu ambayo lazima unapoolewa unaachika, hiyo leo naikomesha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ambayo amekuambukiza HIV na hauna HIV, lakini mizimu amekutengenezea ili uwe na jina, oh, na kukataliwa na kudharauliwa. Hiyo HIV naiunguza kwa moto kwenye damu yako, naiunguza kwa moto kwenye damu yako. Oh, popote ambapo umeketi na umeambiwa una HIV hospitali, naona hiyo HIV inatokana na mizimu. Oh, rapa pa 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 pa. Reketetetetetetete. Ikikikikikiki. Iketetetetetete. Ikatatatata. Rapaparakatala. Eteteteterekasatala. Kandarabakoria mande. Rimanda la brahende. Oh, lakabarakaso. Lakabakasoma la yanda. Oh,